Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa wakati ambapo anatupa kila wakati kutafakari neno lake. Neno la Mungu liendelee kutujenga, liendelee kutuweka vizuri katika maisha yetu ya kila siku. Tusonge karibu na nani? Na Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Wafalme wa Kwanza sura ya 21, tutasoma kuanzia 17 hadi 29. Basi neno la Mwenyezi Mungu likamjia nabii Eliya wa Tishbe, inuka uende kukutana na Ahabu mfalme wa Israeli ambaye yuko Samaria. Utamkuta katika shamba la mizabibu la Nabothi akilimiliki. Mwambie Mwenyezi Mungu asema hivi, umeua na kumiliki pia. Mwambie Mwenyezi Mungu asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Nabothi, ndipo watakapoilamba damu yako. Basi Ahabu alipomwona Eliya akasema, ewe adui yangu, umenifuma tena. Eliya akamjibu, naam, nimekufuma kwa sababu wewe umenuia kabisa kutenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya, Mwenyezi Mungu asema hivi, hakika nitakuletea maangamizi, nitakuzoa wewe na kufutilia mbali kila mwanamume wa ukoo wako katika Israeli, awe mtumwa au huru. Jamaa yako nitaifanya kama jamaa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama jamaa ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa sababu umeiwasha hasira yangu na kuwafanya watu wa Israeli watende dhambi. Tena Mwenyezi Mungu asema hivi juu ya Yezebeli, mbwa wataula mwili wa Yezebeli humu humu mjini Yezreeli. Naam, yeyote wa jamaa yake atakayefia mjini mbwa watamla, na yeyote atakayefia shambani ndege wa angani watamla. Hakuna mtu aliyenuia kutenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu Ahabu kama Ahabu ambaye alishawishiwa na Yezebeli mkewe. Alitenda machukizo kwa kuabudu sanamu za miungu kama walivyofanya Waamori ambao hapo awali Mwenyezi Mungu aliwafukuza mbele ya watu wa Israeli. Lakini Ahabu aliposikia maneno hayo, alirarua nguo zake, akajivalia gunia peke yake, akafunga, akawa analala na gunia na kwenda huko na huko kwa huzuni. Basi ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu ukamjia Eliya wa Tishbe, umeona jinsi Ahabu alivyojinyenyekesha mbele yangu. Basi kwa kuwa amejinyenyekesha, sitaleta yale maangamizi akiwa hai, lakini nyakati za utawala wa mwanawe nitaiangamiza jamaa yake Ahabu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Leo, kuvunja laana ya ukoo. Kuvunja laana ya ukoo. Kuvunja laana ya nini? Ya ukoo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna vitu tunapitia, kuna mambo yanatufuatilia sisi katika maisha yetu. Ni kwa sababu mlango ulifunguliwa, laana ikaingia. Na hiyo laana ikashika wazazi wetu, imeshika sisi watoto wao, itashika watoto wetu kama hatutaisimamisha. Tusipoisimamisha, itaendelea kutuangamiza, itaendelea kututesa, itaendelea kufanya maisha yetu iwe Magumu. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea kufanya maisha yetu iwe nini? Magumu. Kuna baraka na laana. Sasa sisi tungependa baraka zifuate ukoo zetu, zifuate watu wetu, ziandamane na sisi, sio laana. Lakini wazazi wetu, babu zetu walifungulia milango ya laana, wakasahau kufunga. Ndio maana tunateseka, ndio maana tunaumia, ndio maana maisha iko magumu. Ndio maana maisha iko magumu jinsi tunavyoiona saa hizi. Laana inayoletwa na tamaa. Ujue huwa tunasema tamaa ilimuua nani? Fisi. Sio fisi, hata sisi. Kwa sababu ya tamaa, tamaa ya mali, tamaa ya mamlaka, tamaa ya sijui ya nini, inafanya watu wameingia mahali ambapo sio pazuri. Inafanya watu wanafungulia mlango wa laana bila kujua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, kirudi nyuma kidogo, hiyo sura 21, nakutana na Nabothi ambaye alikuwa na shamba lake mzuri la mizabibu karibu na ikulu ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu alimwambia Nabothi, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, kwa sababu liko karibu na nyumba yangu. Nitakupa shamba lingine zuri zaidi, au ukitaka nitakulipa thamani yake fedha taslimu. Alisema ampe hilo shamba, amuuzie, wabadilishane, wafanye nini? Lakini Nabothi akamjibu, jambo la kukupa wewe urithi nilioupata kwa wazee wangu, Mwenyezi Mungu na apishe mbali. Ujue kuna wakati mwingine watu wanakuingiza katika exchange, mabadilishano, kumbe unabadilisha, huwezi badilishana kitu kizuri na kitu kibaya. Usijiengage kufanya mabadilishano na watu waovu, watakupa kitu chao kiovu. Watakupa vitu vibaya, watakupa vitu vibaya. Sikubali kuingia katika mabadilishano na watu waovu. Wewe uko na urithi wako mzuri kutoka kwa wazazi wako, kutoka kwa Mungu. Mungu amekupa. Usikubali ku exchange. Usikubali. Sasa Nabothi alikataa. Ahabu akakasirika. Na alipokasirika alienda nyumbani amekasirika. Mke wake akamuuliza, mbona umejaa huzuni? Naye akamwambia, kwa sababu nilizungumza na Nabothi mwenyeji wa Yezreeli, nikamtaka aniuzie shamba lake la mizabibu, ama akipenda nimpe shamba lingine badala ya hilo. Lakini yeye akaniambia, sitakupa shamba langu la mizabibu. Hapo Yezreeli mkewe akamwambia, anayetawala Israeli ni nani? Si ni wewe? Amka ule na uchangamke, mimi binafsi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Ujue wakina Ahabu, tunapowaambia ukweli, wanajaribu Kutumia mamlaka zao kutunyanyasa. Kuna vitu watu wanatufanyia kwa sababu wao ndio kwenye mamlaka. Tatumia mamlaka, we tulia, usikasirika. Mke wake ambaye alikuwa amekuja na ameingiza miungu. Kumbukeni kwamba Yezebeli aliingiza miungu, wakajenga, mume wake Ahabu akajengea hizo miungu hekalu. Sasa hawa ni watu ambao hawana hofu ya Mungu. Ujue tunapokutana na watu ambao hawana hofu ya Mungu, wanaweza wakakufanya chochote, lolote, wakati wowote, mahali popote. Hawamuogopi Mungu. Hawamuogopi nani? Mungu. Sasa Yezebeli anaambia mume wake, tulia, najua nitakachofanya. Sasa ukora ukaanza. Yezebeli akaandika barua kadhaa kadhaa kwa jina la Ahabu na kuzipiga muhuri wa mfalme. Kisha akapeleka barua hizo kwa wazee na watu mashuhuri walioishi na Nabothi huko mjini. Barua zenyewe ziliandikwa hivi: pigeni mbiu ya mfungo, mkutane na kumpa Nabothi mahali pa heshima kati ya watu. Kisha tafuteni walaghai wawili wamkabili na kumshtaki wakisema, wewe umemwapiza Mungu na mfalme. Kisha mtoeni nje mkamuue kwa kumpiga mawe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi watu huandika barua za kutuset mimi na wewe ili tuweze kupigwa mawe, tuweze kufanyia chochote kibaya? Ni mara nyingi. Ni mara nyingi wana stage kitu, wanapanga jambo fulani la kutufanya mimi na wewe tuumie, tuangamie, tuteseke, tusumbuliwe. Kwa sababu kuna kitu fulani wanataka. Kuna kitu fulani uko nacho katika mikono zako wanakitaka. Kuna shamba wanalitaka. Sasa barua zitaandikwa, watakuset. Tamaa. Tamaa. Na kwa sababu ya tamaa, na pia kwa sababu ya mamlaka ambayo wako nayo, watu wanaweza kufanyia chochote, watatumia mamlaka yao vibaya, watakufanyia chochote, watu watakuua, watu watakuua, watalipa watu wakugeuke, wakupiga mawe. Sasa sikia wenye wameandikia nani Nabothi, na hajakosa. Yeye amesema tu hapana, mimi sitakubali shamba langu nikupee, ni urithi wangu, sitakubali. Na hata Ahabu mwenyewe ako na mashamba mengi, tamaa ya nini? Basi wakazi wenzake Nabothi, wazee na watumishi mashuhuri wa mji wa Waisraeli wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza kwa mujibu wa barua aliyowapelekea. Sasa sikizeni, unajua hata wakati mwingine tuanze kujiuliza mbona tunafanya hivi. Unajua watu wengine, watu wanalipwa, watu wanaambia fanya hivi, watu wanaambiwa, wanaweza ambiwa wakutesa, na watakutesa na kukudhulumu tu. Ukiwauliza nimekosa nini? Ah, hapana, tuliambiwa lazima tufanye maisha yake kuwa magumu. Alafu utapata ukisha nitesa, ukishafanya maisha yangu ikuwe magumu, umefaidika na nini? Ukishafanya maisha yangu ni mabaya magumu, itakufaidi nini?
Wakati mwingine watu tuwe tunajiuliza, mbona ninatesa huyu mtu? Usije ukajipata watu wasije kukutumia kunyanyasa mtu, mwishowe utaumia. Mungu yuko, tumsifu Yesu Kristo. Mungu yuko. Je, umeiona mtoto mdogo ukimfanyia kitu kibaya? Umemchapa, umefanya nini? Umemnyima mandazi, fanya nini? Unasikia mtoto mdogo anakuambia, haki Mungu anakuona. Hivyo ndio tunasema kwa watu ambao wanatunyanyasa, watu ambao wanakuja kutufanyia vitu za hila. Tunawaambia Mungu anawaona. Ukisikia Mungu anaona inamaanisha kwamba, mtu akikwambia hivi inamaanisha kwamba kuna mtu mwenye haki mahali, mimi siwezi kujitetea, lakini kuna mtu mwenye haki mahali, huyo ataingilia kati na atahakikisha kwamba nimepata haki yangu. Atahakikisha. Atahakikisha nimepata haki. Hata kama mtu ameandika barua mumutese, mumuue, mfanye nini, jiulizeni amekosa nini? Jua kuna watu wanatumikia tu, wanafanya kazi kwa faida ya mtu fulani. Ulizeni hawa watu walipomuua Nabothi walipata shamba ya mizabibu ilienda kwao? Hapana. Wakapiga mbiu ya mfungo, wakakutana na kumweka Nabothi mahali pa heshima kati ya watu. Wale walaghai wawili wakaketi kumkabili Nabothi, kisha wakamshtaki hadharani wakisema, Nabothi amemwapiza Mungu na mfalme. Basi Nabothi akatolewa nje ya mji, akauawa kwa kupigwa mawe. Kisha Yezebeli akapelekewa habari kwamba Nabothi amekwisha uawa kwa kupigwa mawe. Wanangoja tu ujumbe waambiwe kwamba umekufa. Yezebeli anangoja tu ujumbe, ashalipa watu, ashawapea hata hizo mabarua. Kwa hivyo anangoja tu aambiwe kwamba huyo mtu hayuko, amekufa, tumemalizana naye. Mara tu Yezebeli alipopata habari kwamba Nabothi amekwisha uawa kwa kupigwa mawe, akamwambia Ahabu, inuka, nenda ukamiliki lile shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli ambalo alikataa kukuuzia. Nabothi hayuko hai tena, amekwisha fariki. Imagine. Inuka, furahi. Mara tu Ahabu aliposikia Nabothi amekwisha fariki, aliinuka kwenda kulimiliki shamba la mizabibu la Nabothi. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kwenye kampuni zetu tunapofanya kazi, unaweza pata watu wamekukalia chini, wamekupangia vitu vibaya ili utoke, uache gari ya kampuni hapo, mtu mwingine ako tayari, wacha atoke, nichukue hiyo gari ya kampuni nianze kuendesha. Jamani, tusiwe watu wa hila hivyo. Amefariki, endo miliki nini? Shamba. Akaenda. Lakini nimewaambia kuna Mungu anayetetea watu, kuna Mungu wa haki mahali, na ni lazima haki itafanya nini? Itatimizwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa si wamemuua Nabothi, damu ya mtu haiendangi bure, na pia wana Padre Pio. Mara nyingi tunapokuwa na huduma za ardhi, za kuombea ardhi, usicheze na ardhi, usiaidhulumu mtu shamba lake. Ardhi iko na mdomo, inakunywa damu. Ardhi, kuna connection kubwa na ardhi. Tumetoka kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Usicheze na udongo. Kama sio shamba lako, achana. Kama mtu aje kuuzia, achana. Kama umesikizana kununua mtu na shamba, pesa mmesikizana tuseme 20,000, mpe 20,000. Usimpe 15, mwambie hii 5 unaanza kumzungusha, mpe. Shamba, imagine shamba ndio linalisha ulimwengu mzima. Chakula inatoka kwenye shamba. Kila kitu shamba. Yaani Mungu anatumia shamba kuendeleza uhai wetu. Na wewe unataka kuitumia kudhulumu watu. Mungu hawezi kubali, utaumia. Sasa tuweke maisha yetu vizuri vizuri. Sasa Eliya Neno la Mungu limwambia toka, inuka hapa, uende kukutana na Ahabu mfalme wa Israeli, ambaye amemiliki shamba la Nabothi. Kwanza amefanya nini? Ameua na kumiliki. Amefanya makosa mawili. Hawa watu hawakumuua tu Nabothi kwa sababu walitaka kumuua, ni kwa sababu Ahabu anataka shamba. Ikabidi wafanye nini? Wamuue. Kwa hivyo amemuua na kumiliki. Kuna watu wanatufanyia hizo vitu, wanatuua na wanamiliki mali zetu, wanamiliki ofisi zetu, wanamiliki nafasi ambazo ilifaa zikuwe zetu. Tunawaambia ni makosa mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa laana imeingia. Mwambie Mwenyezi Mungu asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Nabothi ndipo watakapoilamba damu yako. Hii ni laana, inamaanisha naye pia atafanya nini? Atakufa. Pia atakufa. Atakufa. Huwezi dhulumu watu, uua mtu, upate shamba, alafu fikiria wewe mambo yako itaenda vizuri. Hapana. Basi Ahabu alipomwona Eliya akasema, ewe adui yangu, umenifuma tena? Kumbuka kule mwanzo wakati Eliya alisimamisha mvua kwa miaka 3.5, baadaye akarudi wakakutana na nabii wa uongo wa Baal, akawaua wote na nini. Ahabu aliumia sana. Sasa ndio maana namuona kama ni adui. Ujue sisi watu ambao tuko upande wa Mungu, sisi ambao tunasali, wakina Ahabu hawawezi kutupenda. Kila wakati wanapotuona wanaona adui ameinuka, wanatuona kama adui. Sasa unapoona mtu anakuona kama adui, usifikirie anaweza kufanyia kitu kizuri, atakumaliza. Mtu akishakutangaza wewe ni adui, atafanya nini? Atakumaliza. Atakumaliza kabisa. Lakini mimi laana imeingia. Laana imefanya, nafurahi laana imeingia. Ujue hata ukilipa watu wanyanyasa watu, ukilipa watu waue mtu, mtu ambaye yuko responsible ni wewe uliyelipa watu wafanye. Hata kama wengine watakuwa na dhambi zingine, lakini wewe unabeba damu yote. Ahabu alikuwa kwa ikulu amekaa huko, na vijana ambao wametumwa waende waue wanafanya hiyo kazi. Jamani, tuchunge maisha yetu. Eliya akamjibu, naam, nimekufuma kwa sababu wewe umenuia kabisa kutenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya ilikuwa ya kunuia, kama umekataa shamba tunakuja kukuua, kutoa shamba tunakuja kuua. Haya Mwenyezi Mungu asema hivi, hakika nitakuletea maangamizi, nitakuzoa wewe na kufutilia mbali kila mwanamume wa ukoo wako katika Israeli, awe mtumwa au huru. Unajua, unaposema kufutilia mbali kila mwanaume inamaanisha ukoo wako hautaendelea. Ukoo wako utaendelea. Tamaa ndio inafanya ukoo wako usifanye nini? Usiendelee. Jamaa yako nitaifanya kama jamaa ya Yeroboamu mwana wa Nebati na kama jamaa ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa sababu umeiwasha hasira yangu na kuwafanya watu wa Israeli watende dhambi. Amefanya hao watu watende dhambi kumuua Nabothi. Nabothi alikuwa amekosa nini? Sasa hii laana ambayo imeingia inaendelea hivi. Tena Mwenyezi Mungu asema hivi juu ya Yezebeli mke wako, mbwa wataula mwili wa Yezebeli humu humu mjini Israeli. Naam, yeyote wa jamaa yake atakayefia mjini mbwa watamla, na yeyote atakayefia shambani ndege wa angani watamla. Laana imetolewa. Kwa sababu gani? Tamaa. Waliingiza tamaa, wakamuua nani?
Nabothi. Damu ya watumishi wake Mwenyezi Mungu haiendangi bure. Ukichunguza vizuri, chunguzeni vizuri, mahali tu ambapo watu wamedhulumu mtumishi wake Mwenyezi Mungu, wamemfanyia vitu ambavyo sio mzuri. Huu unasikia hata sehemu fulani wameua padri, wamefanya nini, watu waliingia wakamkatakata kwa nyumba. Hiyo eneo haikuangi na amani. Hiyo damu haiwezi enda bure. Wezi haiwezi. Haikuangi na amani. Wawe ni Wakatoliki, wawe sio Wakatoliki, hiyo area yote haikuangi na nini? Na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Haikuangi na amani. Haikuangi na nini? Na amani. Haikuangi na amani. Sasa laana inafanya nini? Inaingia. Sasa hii laana iliingia. Na neno la Mungu linasema hakuna mtu aliyenuia kutenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu kama Ahabu ambaye alishawishiwa na Yezebeli mkewe. Wakati mwingine wa mama, mshawishi wa baba kutenda mema, sio maovu. Alitenda machukizo kwa kuabudu sanamu za miungu kama walivyofanya Waamori ambao hapo awali Mwenyezi Mungu aliwafukuza mbele ya watu wa Israeli. Lakini Ahabu, sasa sikiza, aliposikia maneno hayo alirarua nguo zake, akajivalia gunia peke yake, akafunga, akawa analala na gunia na kwenda huko na huko kwa huzuni. Sasa Ahabu aliingia kwenye toba. Alijuta, ni kama alijuta. Na alipokuwa anajuta, alikuwa anajuta kwa niaba yake peke yake. Hakuwa anakumbuka kujuta kwa niaba ya mke wake, watoto wake ama nini. Alikuwa anajuta tu kwa sababu yake. Sasa unapokataa laana ya ukoo, unapokataa hizi laana ambazo zimeingia, sema hata kwenye watoto wangu watakasike, wajukuu wangu hivyo, ukoo wangu mzima. Sasa hapa Ahabu alisimama kama yeye. Basi ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu ukamjia Eliya wa Tishbe. Umeona jinsi Ahabu alivyojinyenyekesha mbele yangu. Basi kwa kuwa amejinyenyekesha, sitaleta yale maangamizi akiwa hai, lakini nyakati za utawala wa mwanawe nitaiangamiza jamaa yake Ahabu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anasema hataleta saizi, lakini baadaye atafanya nini? Ataleta. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 10, soma tu kuanzia mstari wa 6. Yehu akawaandikia barua nyingine akiwaambia, ikiwa kweli mko tayari kufuata maagizo yangu, leteni hapa Yezreeli vichwa vya wana wa bwana wenu nivipate kesho wakati kama huu. Wana 70 wa mfalme Ahabu waliishi kwa viongozi wa Samaria ambao walikuwa walezi wao. Basi barua ilipowafikia, waliwachukua hao wana wa mfalme na kuwakata wote 70. Waliweka vichwa vyao vikapuni na kumpelekea Yehu huko Yezreeli. Tumsifu Yesu Kristo. Vichwa vilifanya vilikatwa.
Sasa hawa watoto wanaumia, kwani hao ndio walitumanisha, waliambia baba yao afure, asikie vibaya kwamba shamba limeenda. Hao ndio waliambia mama yao aenda wapange mauaji. Hapana. Lakini wazazi walifungua mlango wa nini? Wa laana. Mara nyingi tunapitia mambo ambaye ni magumu katika maisha yetu. Uchumi, magonjwa, shida za ndoa, miradi, vitu fani fani zinafanyika juu ya maisha yetu kwa sababu ya mambo kama haya ambayo yalifanyika katika maisha yetu. Sasa ni wakati wa kusimama na kukataa laana ya ukoo. Kila mmoja wetu mwana Padre Pio, angalia katika maisha yako, angalia katika familia yako, angalia hata katika maisha yako mwenyewe. Je, kuna jambo fulani ambalo linakufuatilia? Kuna jambo fulani ambalo ni kama linafuatilia maisha yako, ukiangalia sio wewe tu peke yako, hata wengine. Utajuaje ni laana ya ukoo? Unapata vitu zote vibaya vibaya zinafanyika kwenyu tu. Pengine ni maajali, pengine ni kutolewa, pengine ni maskini, pengine ni kusukumwa kwenye ulevi, vifo vya ajabu ajabu. Vifo vya ajabu ajabu, hasara hasara ambazo hata umuelezi zinatoka wapi, magonjwa fulani fulani. Na hii magonjwa inapata tu kila mtu. Unaweza pata hata familia watu wanakufa tu kwa ugonjwa mmoja mmoja tu. Shaka ni nini? Hii ni ishara kuna laana iliingia. Watu kutopata mimba, kuna laana iliingia. Ama watu kuwa na miscarriage kila wakati, mimba zinatoka tu. Mimba zinatoka tu. Hasa ni wakati wa kuvunja hizi. Laana inavunjwa na nini? Laana ya ukoo inavunjwa na nini? One, kwanza tambua kwamba kuna kasoro mahali. Chunguza familia yako. Chunguza wazazi wako kama wako waulize, chunguza familia yako. Tambua kuna shida mahali, kuna laana mahali. Walifanya nini? Pengine walitoa sadaka, waliua mtu, walinyang'anya mtu shamba, walifanya nini? Angalia, tuchunguze, utajua. Omba misa, ambia padri nisomee misa ya kuvunja laana. Nao pia mwenyewe sali na ujiondoe katika hiyo laana, wewe pamoja na ukoo wako. Simama na sadaka yako kuvunja laana na madhabahu. Na pia tuwe watu wa kutendea wengine haki. Tusifanye watoto wetu wakuja wateseke, kunyang'anya watu mashamba, kufanya nini. Kama hii ya Ahabu na Nabothi imefanya watoto wake wote wamekatwa vichwa, ila hali hawakuhusika hata kidogo. So tutende mema. Kwa hivyo tuombe siku ya leo. Ni maombi ya leo ni ya kuvunja laana ya ukoo. Tunajua wametenda, tunaomba toba kwa niaba yao, na tunapoomba toba, naomba Mungu anapotusamehe, anapowasamehe, hiyo adhabu isifuate watoto wetu. Unajua Mungu ni Mungu mwenye haki, lazima atendee watu nini? Haki. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba umetufungua macho kuhusu laana ya ukoo. Mara nyingi maisha yetu imekuwa magumu kwa sababu ya kufuatiliwa na laana ya ukoo. Laana ya ukoo imetuandama katika familia zetu, katika watoto wetu, katika kazi za mikono yetu. Kuna mikosi na vitu tofauti ambazo zinatufuatilia. Dakika hii Tunavunja na kuharibu laana zote za ukoo. Laana zote za ukoo ambazo zimeshika maisha yetu. Zinatufanya tusiendelee. Inafanya maisha yetu isimame mahali pamoja. Tunaanza kuzikata. Nafanya vifo na mambo mengi itendeke kwetu. Tunaanza kuzikata. Nafanya hata mashamba yetu isizae, isilete faida, kwa sababu wazazi wetu walinyang'anya watu. Tunaanza kuzikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu, tunaomba tuwe watu wa haki, tutendeane mema, tusali na tuendelee tu kuishi vizuri. Mabaya tuachilie. Naendelea kutamka uponyaji, naendelea kutamka ushindi, naendelea kutamka miujiza na mambo makubwa ya Mungu juu ya maisha ya kila mmoja wenu. Mungu awatetee, Mungu awafungulie njia, Mungu awalinde na kuwakinga na mbato wa shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee Padre Pio, tuombee hii shida ya laana katika familia zetu iweze kuondoka. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Kweli tuombe na tuvunje laana ya ukoo katika familia zetu. Ni Father Aga. Asanteni sana, ninawapenda.